Yes, hawa watu ni watu wa kuwashukuru, kwa sababu katika hali ya kawaida jinsi mimi nilivyokuwa na Yanga kwenye mitandao, kukubali kunichukua kwa kutaka wao, maana yake waliona vitu nilichokuwa nacho. Kwa lazima niwashukuru sana. Sasa kuwashukuru huku nitawalipa nini zaidi ya kufanya kazi kwa kujitolea 100%? I promise, katibu, ndugu yangu katibu, nakuahidi utafurahi na kamati yako ya utendaji yote. Nitashirikiana na wenzangu hawa kina Nugas kutengeneza kitu ambacho Watanzania hawatakuja kuamini. I promise baada ya Disemba hii Yanga itakuwa ni kila kitu. Kwanza nataka kitu cha kwanza kufunika stori za timu nyingine. Sababu mimi ndio nilikuwa nawabeba. Sasa wao wanasema wao wakubwa sana, hawajui ukubwa wa taasisi yoyote unajengwa na watu. Yaani haiwezi kuwa kitu kikubwa tu. Kuna watu wamefanya kazi hapa ndio kile kitu kinakuwa kikubwa. Na kwa kuaminisha hilo sasa hivi wanahangaika, ile tukio lao halifanyiki tena. Kama Yanga nilikuwa na wacharura, wao sitawacharura, wao sijui hata yani inasubiri kufanya yani. Nzuri na damu na moyo, ofa ya Yanga katika nyie nadhani mngesaini siku, lakini mimi nilikuwa na kifua, nimeshauriana familia yangu, wapo hapa mama yangu, shemeji zangu, mwanangu, mke wangu, mzee wangu, na naye atashiriki katika tukio la kesho kubwa la uzinduzi wa hali yake leo ilikuwa nzuri, ana mapresha ya miguu na nini, na mapresha. La mwisho kabisa, pale nilipokosea huko nyuma nisamee, mimi binadamu. Wana Simba, asanteni, mmenipa support, lakini sasa ni zamu ya kuwapa support mabingwa mara 27, klabu kupita yoyote Afrika Mashariki na ya Kati, ambayo inakwenda kutengeneza historia. Lakini wanayanga ni waombe na kamati ya utendaji mpo hapa, viongozi, Yanga ni kubwa mno, hatuhitaji. Yanga sio timu ya kucomplain about referees, about TFF, about bodi ya ligi. Twendeni tukachukue kikombe chetu. Tunakwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu mara 28. Hatutalalamika kokote. Tutakwenda kushinda uwanjani. Lazima tutengeneze confidence kwa viongozi, wachezaji, wanachama. Nitafanya kazi kuliko punda mwenye njaa kuhakikisha kwamba Yanga inatimiza. Na wanahabari, tutaendelea kwa pamoja kutengeneza Young Africans. Hii ni Dar es Salaam Young Africans. Mwisho sijui unaoita majina haya, hiyo professional. Nilikuwa natengeneza klabu yao, sasa ni zamu ya huku. Ndio mpira. Sikuwa nawachukia, na ndio maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Yes. Mama yangu kwa na mke wangu, angalau wao kwa upekee wale pale tapata picha zao, wamekuja kunisupport, na nimefurahi kwamba kuona bado tuko pamoja. Big surprise nitakachokifanya kwenye wiki ya mwananchi. Kama uko Kilwa, uko Malawi, uko wapi, ukikosa Jumapili umekosa kitu kikubwa. I promise you Jumapili itakuwa haijawahi kutokea tamasha Jumapili. Haijawahi. Nadhani mnanifahamu. Nataka kuprove kwamba mimi ni Haji. Hey, yani nataka kuprove what wrong. Yanga nyinyi asanteni. Katibu, nitashindwa, nimeishiwa kusema. Mmenifanyia hisani kubwa. Hii ni hisani. Mngeweza kuniacha. Si mimi nilikuwa Simba, lakini mmeona mnaweza kufanya kazi na mimi. Brother.
Welcome brother.
Chief. Jamani asanteni.
Tengeneza kesho kutane pale Mlimani Jezi.
Saa ngapi?
Saa 5.
Sasa katika tangazo la kwanza ninalolitoa kama msemaji wa mabingwa mara 27 wa Tanzania, kesho saa 5 tunazindua jezi. Jezi kweli, haina makorokoro. Hatuendi kuzindua, tunaenda kuzindua jezi ya mpira. Kesho tunaenda kuzindua jezi ya mpira saa 5 Mlimani City. Tunawakaribisha jezi ya mpira. Nataka baada ya kesho nimuone mtu aandike kuna mahali kuna club Kuna jezi nzuri kuizidi tutakaozindua kesho. Tutazindua jezi ya nyumbani, ya ugenini na kiti ya tatu. Na tutakuwa na jezi ambazo kwa ajili ya fans na nini, casual wear. Young Africans inaonyesha how big it is.
Karibu, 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 karibu. I must close now.
Na kwa kuiweka clear tu, sio Mlimani City Antasport, ni Mlimani City Hall.
Yes.
Ni ukumbi wa Mlimani City.
Okay.
Sawa jamani, tunaanza shughuli yetu. Haya, kunywa maji tafadhali, halafu maswali.
Let us close.
Katibu. Ha? Apiga kidogo. Halafu piga maji. Ujue kabisa huna baya.
Just close 1 minute, Maji.
Ruhusu maswali. Mwambie
Yeah, we'll do the pictures now.
mapicha, maswali utauliza kesho. Leo hamna maswali hapa.
Swali. Haona maswali.
Wataharibu story.
Na kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, leo hatutakuwa na maswali. Asanteni sana, tukutane Mlimani City Hall kesho saa 5 kamili. Ukiwa na swali lolote liandae kwa ajili ya kesho. Tunakwenda kuzindua jezi bora barani Afrika kwa ligi kuu Tanzania bara na michezo mingine ya kimataifa, lakini hizi itakuwa ni jezi kwa ajili ya Tanzania na mashindano mengine. Kwa hiyo kama kutakuwa na lolote tutaulizana kesho bikudratillah insha Allah. Naam. Na hapa kinachofuata ni session ya picha. Inshallah tumefunga mkutano wetu. Karibuni sana Azam TV, asanteni, asante kwa SportPesa, Chapa GSM, Antasport pamoja na Azam TV. Wape salamu. Welcome back home.
Welcome back home.
Hivyo ndivyo tunavyohitimisha mkutano huu wa waandishi wa habari, mkutano ambao ilikuwa surprise kubwa ya utambulisho wa aliyekuwa msemaji na mkuu wa idara ya timu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambaye sasa rasmi amejiunga
STK. Ziggy.
Sasa
Haji Sunday Manara, na sasa wanapata picha pamoja. Hii yote ni kuonyesha yeye sasa Haji ni Green Haji ni Lunya, tunasema kutoka Lunya sasa anaingia Kuala Lumpur Haji Manara, na wanapata picha ya pamoja na viongozi akiwemo mtendaji mkuu Said Maziwinda, katibu mkuu pia yupo Mkiwa, na yote kwa yote tayari jezi ambayo amevaa Haji Manara amekaribishwa Jangwani kuanza kazi ya kuipambania Yanga, kuisemea Yanga. Mengi tutajua, na amesema tayari kwamba atakuwepo katika mkutano wa uzinduzi wa jezi ya wiki ya mwananchi. Na kutoka hapa
sogea hapa mbele.
mkoni hapa Serena Hotel jijini Dar es Salaam, hatuna la ziada. Mimi studio kwa ajili ya kuendelea na taratibu nyingine, wakati huu picha zikiendelea, mikutano yenyewe imekwisha malizika.
Basi wacha. Hii ya kwenda kusema mke wangu ndo kanishawishi, msimuonee jamani. Wanalijua walichonifanyia, kwa hiyo watamsingizia huyu, hana ubavu wa kunishawishi. Wajiulize wao walinifanyia nini, kwa waulize ndo hamna lonishawishi. Hakuna yote zaidi ya nilihemewa nafsi na mahaba yangu kwa Dar es Salaam Young Africa. Waonee. Karibu. Bwana mahali wawili.
Baada ya hapo tukutane kupata chai na